Tunajua kuna makongamano kila siku yanafanyika tarehe 8 mwezi wa 3. Hata sisi tumekuwa tukifanya makongamano tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka kwa ajili ya kupongeza wanawake. Lakini this time ni tofauti kidogo, ndio maana tukawaita ili kuwajulisha jambo letu. Tunafahamu toka tumepata uhuru wa Tanzania mwaka 1961 hatujawahi kuwa na rais mwanamke. Kwa mara ya kwanza kabisa tumepata rais wa nchi ambaye ni mwanamke. Na kabla hata hatujapata rais huyu, nafikiri tukaona kama ni ndoto ya mbali kidogo. Mimi nikiwa mdogo nisema nitakuwa rais wa kwanza Tanzania na rais wa kwanza wa kike Tanzania, lakini watoto wengine kibao wanakuambia nitakuwa rais wa kwanza. Yeye amevunja ule mwiko akawa rais wa kwanza wa Tanzania. Kwa hiyo kikweli ni kitu cha pekee sana, hatuwezi kukikalia kimya, na tumekuwa tukiangalia jinsi gani sasa amekitendea haki kile kiti, kwa sababu hatujawahi kuwa na rais wa kike, hivyo hatujawahi kujua utekelezaji wa majukumu wa rais wa kike akikalia hicho kiti. Katika kipindi hiki ambacho mama yuko madarakani, ndo kipindi ambacho kimekuwa na wanawake wengi viongozi wakuu kwenye nafasi za ngazi za juu na wanaoweza kufanya maamuzi, sio wale wasaidizi wasaidizi tu. Kwa hivyo siku ya wanawake tunaitumia kwa ajili ya kumpongeza Mama Samia Hassan Suluhu Dokta, pamoja na kumpa tuzo ya heshima kama mwanamke wa kwanza wa Tanzania aliyeweza na zaidi aliyewezesha wanawake wengine. Hii tuzo ndo mara ya kwanza tunafanya, lakini ukipekua makablasha yetu utakutana na nyinyi. Tumewaita mara nyingi waandishi wa habari tukifanya kitu kinaitwa Stuka Mwanamke, Mambo Yamebadilika. Tumegusa wanawake mpaka wale wa kule vijijini ambako hawafikiwi. Sisi tumefanya mpaka mikoani, hatujafanya Dar es Salaam peke yake, tukiwapa elimu na tukiwawezesha kwa ajili ya kujitambua kifikra na pamoja kuelewa mambo ya biashara na kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Profaili zetu zinaonyesha ni jinsi gani wanawake wametoka hatua moja kwenda nyingine baada ya kupata mafunzo yetu. Kwa hiyo harakati za mwanamke kwa sisi kama Go Extra Mile na Stuka Tanzania hatujaanza jana ujuzi, tumeanza toka 2016. Na katika kufanya hayo ndio tukagundua okay, kumbe unaweza wewe ukawa unawezesha lakini hutambuliki wala hakuna mtu anaona juhudi zako. Ni wanawake wangapi au wanaume wangapi wanafanya hiki ambao hakuna mtu anaona juhudi zake. Kwa hiyo chachu sio tu Mheshimiwa Rais peke yake. Chachu kutokana na mambo pia tumekuwa tukiyafanya. Saa nyingine mnaendesha magari huko mnakwama, hakuna mtu anatambua. Kwa hiyo tukafikiria kuna wenzetu wanafanya the same thing na hakuna mtu anawaona. Basi sisi tunaamua kuwaona na kuwashika mkono, kuwaambia kwamba inawezekana kuendelea kuwawezesha wanawake wengine na kuendelea pia kutambulika kwa kile mnachokifanya. Sana. Tuzo hii au event hii inaitwa Empower Her Excellence Awards kwa sababu tumeangalia ni kwa jinsi gani amefanya mama uwezeshaji. Na pia kama alivyouliza pale dada kwamba tunatarajia kutoa tuzo hii kwa wanawake wengine wangapi, ni nafasi 50 nyingine ambazo ni wanawake na wanaume na taasisi zikiwemo humo ndani. Kwa sababu tumegundua pamoja na kwamba wanawake tunasema tumewezeshwa, ukiangalia kuna wanaume wengi sana kwenye sekta mbalimbali wanafanya vizuri sana katika kutunga sera ambazo zina include wanawake katika uongozi na katika majukumu mbalimbali. Kwa hivyo tuzo hizi, hizo nafasi 50 hazitakuwa kwa ajili ya wanawake peke yake, itakuwa pia na wanaume ambao wamefanya vizuri kwenye idara zao na wameweza kuongoza vizuri katika kuwezesha wanawake.